Tubadilishe mtindo, tubadilike njia vile tunaendelea. Adui mkubwa ya Wakenya ni kitu inaitwa ufisadi. Ufisadi, hujuma na wizi ya mali ya umma. Jamaa anaiba pesa zenu, baadaye anarudi naye hapo kwenu kufanya harambee. Eh? Saa ile ambaye yeye anapenya kule ni mmemama kama sindano. Baada ya mwaka moja mfyonza damu amefura kama kupe. Hawa watu, si mnajua hawa watu? Si mnajua? Hawa ni adui ya watu wa Kenya, sawa sawa? Sasa tumesema kwa muktasari, kwa upande ya ujinga, kuanzia mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, bure bila malipo yoyote. HAKUNA KARO TENA. HAKUNA KARO TENA. Sawa sawa? Tunataka wasome vizuri. Nimesema walimu wote ambayo tayari wameshafundishwa na wanakaa nyumbani hawana kazi, kuanzia mwezi wa Septemba mwaka hii tutawaandika yote, tuajiri kazi na kazi, ili watoto wetu wapate elimu ya sawasawa. Maana yake hapa unakuta mashule hawana walimu ya kutosha, wengine wamefuzu, wanakaa nyumbani. Hatutaki namna hiyo, wote tutawaajiri, sawa sawa. Halafu nimesema wakimaliza masomo watapata kazi ya maana pale ambao wanaweza kupata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao.